Sehemu ya kukusanya taka na dampo ambayo iko karibu na shule na kanisa inasemekana kuathiri maisha ya wanafunzi na waumini wa kanisa hilo. Mwalimu mkuu wa shule ya Busy Bee, Dorothy Kaimuro, amesema eneo hilo la kukusanya taka ambalo ni dampo linaathiri wanafunzi na wafanyakazi, akisema kuwa limechangia katika wanafunzi kukosa kwenda shuleni. Dorothy amesema kuwa japo wameandika barua kwa taasisi na uongozi husika, jambo lile halijarekebishwa hadi kufikia sasa. Sasa anaiomba serikali ya kaunti kuingilia kati na kutatua tatizo hilo.
It is really affecting the learners, not only the learners but also the staff, and it has been a problem for some time. We've been writing letters to the county and they have been promising to relocate the dumping site, which they haven't done. Sometimes when they are loading the trucks, the stench is so terrible that some of them vomit. Some complain of stomach problems. And actually of late there is a lot of absenteeism that shows that the kids are really affected.
Mchungaji Tim Dhairu ambaye ni kiongozi wa kanisa la Fellowship Baptist akibaini kuwa dampo hilo limeathiri ibada na shughuli za kanisani, akisema kuwa wakati mwingi inambidi kutahadharisha washiriki kuhusiana na harufu mbaya inayotoka pale.
And many times the smell is so bad. It's so bad. I remember one time giving a disclaimer as we were starting our Sunday morning service because they were in the process of collecting. And so the smell is so sharp, it feels like a burning sensation on your nostrils. Eh? And so we had to tell our congregation that this is not like a bus sewage or anything. It's just that there's a garbage collection point behind the church. And as the garbage is being collected, we have to endure the smell. And so our request to the county government of Mombasa is to find a different point that this place can be moved, that it doesn't affect the daily lives of people.
Mwakilishi wa wadi ya eneo hilo Samir Balo akizuru eneo hilo amewahakikishia kuwa pamoja na naibu gavana wa kaunti hiyo watahakikisha kuwa dampo hilo limehamishwa haraka iwezekanavyo.
Nilipata barua Alhamisi na Ijumaa nikafika ofisini kwake, na ni kweli yale nilishuhudia, ile harufu ambao nilipata hapa. Vile vile nikawasiliana na His Excellency the Deputy Governor ambaye ni msimamizi wa environment, na hii vile vile tukaja hapa Jumamosi saa 8 na Deputy Governor akaona, na within one week hilo janga la taka litakuwa limeondoshwa hapa shule.
Immaculate Karimi, Undugu TV.